Wakala ashinde ilikuwa inabidi afikie malengo. Kama TIGO tulikuwa tunatoa malengo mbalimbali ya kila wakala kutokana na miamala yake, unapewa malengo na ukifikia malengo yako unapata zawadi ya fedha taslimu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuongeza juhudi katika kuhamasisha wateja wako kufanya miamala zaidi ili uweze kufikia lile lengo tuliokuwa tumekupatia. Kwa sababu wakala wetu, tuna wakala wengi wako nchi nzima, wanafanya biashara kwenye maeneo tofauti tofauti na kila eneo lina different characteristics. Kwa hiyo kwa wakala kushinda tunaangalia miamala yake na uwezo wake na eneo alilopo, tunamsetia targets na hizi targets tunawatumia message, tunawapigia simu pia kuwafahamisha na kuwa encourage jinsi gani wanaweza wakafikia hayo malengo, na wanapofika hayo malengo ndo tunawapa zawadi na ushindi. Kwa hiyo washindi wetu wa leo wawili na wengine ambao hawako hapa wameweza kufikia yale malengo tuliyowapa kama TIGO ili kuongeza miamala yao tofauti tofauti nne. Kwa hiyo hawa ni washindi wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo maeneo yao ni kanda ya Pwani, lakini malengo yao ni tofauti kwa sababu mmoja kama alivyosema yuko Kariakoo na mwingine yuko Zanzibar. Kwa hiyo target zao ni tofauti. Kariakoo anapata target tofauti na Zanzibar anapata target tofauti, lakini kwa zile target za maeneo yao hawa ndio wameweza kuibuka washindi. Support tunayopata kwa mawakala wetu. Kwa hiyo tunafanya promotion tofauti tofauti. Hii ni promotion yetu ya nne na kila promotion inakuwa inaangalia vitu tofauti na tunatoa zawadi tofauti tofauti. Kwa hiyo ya leo imekuwa inaangalia transactions ili kuwasaidia waongeze miamala yao. Tutaleta nyingine itakuwa ina vigezo tofauti na zile zilizopita zilikuwa zina vigezo tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kupartner na mawakala wetu ili kuwahamasisha wafanye biashara na sisi kuweza kuwafikia wateja wetu na kuongeza huduma zetu kwa wateja wetu.
Na TIGO nimekuwa mshindi wa Pwani, mshindi wa kwanza. Okay, shindano hili of course zilikuja message kwenye line za TIGO kwamba ukifikia target fulani kutakuwa kuna kiwango fulani ambayo ilikuwa ni 1,500,000 utalipwa kwenye simu yako. Alafu wakaelezea pia ukiwa mshindi wa kata utapata milioni 2, alafu kama utatokea mshindi wa pili utapata milioni 1. Kwa nilivyoshiriki nilikuwa najitahidi kuhamasisha wateja wangu waje mara kwa mara kuweka float, kuweka pesa kwenye simu zao mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo na mimi jitihada yangu, maana yake hata muda wa kufanya kazi niliongeza kwa ajili ya kufikia target. Target nilipata tarehe 25, 26 ikawa imefika tayari. Kwa hiyo nikaa najitahidi kufikia kushindania mshindi wa kata. Na nashukuru nimefikia mpaka tarehe ya jana ndo nimejua kama nimefikia, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma nilikuwa sijui.